E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote, Latifa Tiffah Dangote, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Hapa kuna picha zake ambazo aliweza kuziposti, ilikuwa ni siku ya jana, picha kama 7 hivi katika muonekano fulani hivi amazing wa kistar, magari kama yote. Naona hapa lile gari ambalo Zari Boss Lady analipenda kweli kweli, gharama kubwa alitumia, liko hapa. Tiffah bwana amepiga nalo picha. Kwenye comment section ndo nataka nikupitisha huku, halafu utashangaa sana maoni ya watu ambavyo wanasema, ambapo huyu hapa by the way Tiffah tu aliandika kwamba binti manake Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye ndo ana control hizi account, akaandika binti Nasibu. Binti Nasibu, yani mtoto wa Simba na Masimba. Uncle Shamte ndo alikuwa mtu wa kwanza, akaweka emoji ya makopa kama yote na nini. Huyu akaja akasema kwamba anasema karibu katavunja ungo sasa. Huyu akaja akasema kwamba huna lingine unalowaza, si ndivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba binti Nasibu umekuwa haraka, anasema karibu tuanze kulipiza visasi kwa babako. Akaja akasema mtoto wetu anakuja duniani kwa kasi, Simba jike. Huyu akaja akasema our daughter, Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Anasema kwamba haya timu Tiffah mko wapi jamani, njooni huko. Akaja akasema pia kwamba kile ambacho babako alikuwa anawafanyia wanawake wengine na wewe utafanyiwa soon. Jamani, yani hizi comment. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ukue watu tulipe mahali. Ukue watu tulipe mahali. Yakaja akasema mwamba huyu hapa. Yakaja akasema kwamba someone wife material. Yakaja akasema ti umeingia kwenye mfumo. Yakaja akasema kwenye mfumo tena. Huyu akaja akasema ndio, kwani hujui kashaingia kwenye mfumo. Huyu akaja akasema tunakuchora tu hapo kifuani, vikianza tu DM tunajaa. Tunakuchora tu hapo kifuani, vikianza tu DM tunajaa. Huyu akaja akasema kwamba mtakutana na mama yake huko DM. Huyu akaja akasema Watanzania hamna nidhamu kabisa. Huyu akaja akasema Simba kapin. Kwamba Simba kapini na ku okay. Sawa. Huyu hapa mwingine akaja akasema by the way, huyu hapa anasema kwamba Simba kapin na kubookmark. Okay, hii comment anasema kaka you are going to jail. So huyu hapa anamwambia Simba tayari kashaimaki hii comment na anakufuatilia, so soon utaenda gerezani wewe, kwa sababu kwamba kuna watu alafu kuna hawa. Huyu akaja akasema pia kwamba unakutana DM na mama yake kwamba utakapojifanya kwamba unamtaka Tiffah alafu kazama DM utakutana na mama yake, kwa sababu kwamba Mtanzania mwenzetu Msauzi, Mtanzania mwenzetu Msauzi. Yakaja akasema kwamba tunashukuru malezi ya Harmonize. Tunashukuru malezi ya Harmonize kwa sababu kwamba Simba wa kike na kukubali kitoto kizuri. Huyu akaja akasema pia kwamba Simba umekuza kaka, bado Krismasi moja tu. Sasa kwamba mbona kama Queen Darleen. Huyu akaja akasema hiyo range ni yako ama. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema embe linakaribia kuiva, akaweka emoji ya kucheka. Eti embe linakaribia kuiva kwa sababu kwamba mashallah cute wanasibu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mashallah, huyu akaja akasema huna tofauti na Zuchu wewe. Kwa sababu kwamba ngoja ni comment kabla hajaja Simba. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, imagine being Zari's and Diamond Platnumz our only daughter. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kiboko ya Sandra bado kidogo tu ulipe madeni, akaweka emoji ya kucheka, eti bado kidogo tu ulipe madeni. Kwa sababu kwamba kitoto kinazaliwa tunakiona leo kinasumbua mitandaoni, da tutafuteni pesa wazee. Kwa sababu kwamba mbona anafanana kweli kweli na Ruru. Huyu akaja akasema kwamba huyu mniache, sitaki shobo kabisa. Yakaja akasema pia kwamba oh, nasemaje huyo.
Anasema mrembo mwenyewe kujipiga tu picha, kwamba kujipiga tu picha dada, kwamba kujipiga tu picha dada Tiffah, ila kuja Kigoma kutusalimia. Ni akaja akasema pia kwamba Tiffah Platnumz roho ya papa. Akaja sasa pia kwamba bado Christmas mbili tu wahuni tayari wanaanza kuzama DM. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ni wakati wa Chibu kulipa aliyotufanyia kwa dada zetu, nyambafu kabisa. Ati ni wakati wa Chibu kulipa kwa yale ambayo alitufanyia kwa dada yetu, kwa dada zetu. Kwa sababu kwamba kazuri kenyewe. Mwingine pia akaja akasema so beautiful, kwa sababu kwamba ila wabongo mijitu mizima inashindana na mtoto mdogo, nyota ya T inawaka bwana, mnateseka kweli kweli na mtoto wa tajiri. Kwamba bwana mijitu mizima inateseka na mtoto mdogo, mtoto mdogo mwenye nyota kali, mtoto mdogo pesa nyingi, mtoto mdogo ana kila kitu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, cute baby, mtoto wa mfalme Diamond Platnumz Simba. Yakaja akasema mwamba sasa inakwenda kuwa hasa kwamba mwamba sasa inakwenda kuwa zamu yako. Ana maana gani huyo? Hongera sana binti. Huyo akaja akasema kwamba ushakuwa sasa, kwa sababu kwamba umekuwa na nilikusubiria kitambo, hatimaye. Yakaja akasema pia kwamba Afrika Kusini hakunaga miaka 30. Anasema kwamba I'm coming mamilo. Yakaja akasema pia kwamba kile kimwili cha Zuchu na kiwaza. Yakaja akasema you are growing, kwa sababu kwamba ukikua na kuoa, anasema kwamba nitakuwa nishajipata. So ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.